Tunalaani matamshi ya seneta ya Marsabit, Mheshimiwa Mohamed Chute, ambaye alifanya madai ya kwamba tulikuwa kama serikali ya kaunti tulikuwa tumelipa, kaunti iliweza kushawishi kwa njia ya hongo kamati ya seneti na seneta wa Nandi Bwana Cherargei katika hafla tofauti. Kuwa wakati kamati ya Marsabit ilitokezea mbele ya kamati ya Senate, yeye akiwa mmoja wao, kuwa tuliweza kushawishi kwa njia ya malipo haramu ama ile inaitwa corruption, bribery, Senate Committee. Sisi kama serikali hatuhusiki, hatujai husika na hatutaki tena kuhusishwa na madai kama hiyo. Ni madai ya uongo, matamshi ya utoro ambayo hayangefaa kutoka kwa kiongozi kama seneta. Na ya pili, tunataka seneta aombe msamaha kwanza kutoka county government ya Marsabit na gavana Mohamud Ali kwa madai hayo ambayo aliyafanya ya kuwa sisi tulionga Senate Committee. Na kama kuna jambo lolote ambalo anazozijua, tunataka pia aende katika hiyo Senate Committee aweze kudhibitisha ya kuwa tuliweza kuonga wenzake. Na pia aende katika kituo chochote kama EACC na nyingine kuandikisha rekodi ya kuwa jambo kama hili lilitokezea. Kwetu sisi tuna ghadhabika sana jambo hili na tunamshutumu kwa ukubwa sana, kwa uzito, ya kuwa yeye ni kiongozi ambaye asiyejali matamshi yake, kiongozi ambaye ya kujinufaisha tu kwa njia ya matamshi na kwa jambo lingine ambazo hazifaidi wananchi ya kawaida wala utendakazi wake. Ya pili, kulikuwa na maafisa wa ofisi yake ambao walikuwa wamesema katika mtandao wa jamii ambayo yeye mwenyewe ni administrator that the county government of Marsabit, his office manager made an allegation that the county government of Marsabit and the governor of Marsabit for that matter allegedly gave 12 million shillings to the Senate Parliamentary Accounts and Investment Committee. These allegations are so wild, so alarming that we invite the investigative agencies and even the Senate itself to investigate those allegations and the truth to be known. We equally ask for public apology from the senator to the county government of Marsabit for making such wild allegations which are unfounded, unfortunate, and reckless in nature. Thank you.